Safari takriban dakika chache tutazoanza kuondoka nazo hii leo au muda huu. Naamini watu wengi hunisikiliza kwa umakini sana, na kuna wengine wanachukua hatua na kuna wengine hawachukui hatua. Lakini leo ningependa kuzungumza au kutoa ufafanuzi kwa yale ambayo nimeyaona au nimehadisiwa katika siku ya leo. Ila jambo moja tu ningependa kulikataa na si ningefurahishwa kushirikishwa nalo jambo hilo, kwa nia njema sana, si kwa nia ovu yoyote ile. Kwanza ningependa kuwasihi baadhi ya madaktari kutokana na kisa kilichokipata leo kutoka mkoani Morogoro. Binti mwenye umri mdogo sana, hajafika hata 25, alikutana na mwenza wake, kwa maana mchumba wake, wakiwa masomoni, akamwambia twende tukapime. Daktari alowapima hakuwaonesha vipimo, ila aliwaambia afya zenu ziko sawa, kaendeleeni na maisha yenu. Akijua fika yule mwanaume hakuwa yuko vizuri, lakini kilichomfanya agundue ni mwanamke yule alikuwa akienda wote kupima, alitumiwa salamu na mwanamke mwingine akamwambia, achana na mume wangu, lakini tambua mume wangu anatumia dozi, kwa hiyo na wewe sasa umekuwa ni miongoni mwetu wa kutumia dozi. Presha ikawa kubwa, kwenda kweli akakutana na changamoto ya vipimo. Kipimo cha kwanza hospitali aliyoenda Ungold, kwa mujibu wa kauli yake, kikasema negative. Akaleta kipimo kingine daktari chenye jina hilo hilo Ungold kupima, akaambiwa positive. Hii ikamchanganya, akaanza kuvurugukiwa kutoka hapo na akapoteza mwelekeo. Kamaliza chuo kikuu, lakini kama mnavyofahamu ni wachache wanaoajiriwa baada ya kumaliza chuo kikuu. Wengi wanahangaika kuombaomba kazi ili waendeleze kazi zao au wafanye kazi yao. Sasa ushauri wangu katika hii nukta ya vipimo, ni vizuri ukaona unachofanyiwa kuliko ukahadisiwa ulichofanyiwa. Binti huyu angeliona ingempa ujasiri au angetafuta namna ya kukaa na mwenza wake, lakini bahati mbaya alipewa majibu mdomoni na daktari husika. Sasa inawezekana ikawa ndivyo, inawezekana ikawa sivyo, lakini ushauri wangu mimi ni vizuri ukapewa, ukaona unachofanyiwa kuliko kuambiwa ulichofanyiwa. Itakusaidia kuwa huru katika safari ya maisha yako. Kwa hili nimependa kulizungumza, lakini kulizungumza lingine ni hili la kwanza la kuwaambia hawa watu wako.